Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, baada ya kusoma Suratul Fatiha, insha Allah, kwa uwezo wa Allah kunijalia kukaa kikao hiki siku ya leo pia, ili kuendeleza somo letu au mada yetu au kipindi chetu. Hii yote ni kulingania dini. Na hapa najaribu kuelezea au kumalizia kipindi ambaye ilikuwa ni ya Yesu hakubatizwa na Yohana au Yohana hakumbatiza Yesu. Na kilichopita tulienda mpaka tukafika mahali tukamuona huyu Bwana Yesu na Yohana walipitana na miezi 6 katika kuzaliwa kwao. Lakini nakuja kuendeleza ushahidi ya kuonesha huu ushahidi wa mwisho ndio unafunga na kuonesha Yesu hakubatizwa na Yohana. Pamoja inshallah tukamilishe somo letu. Linaanza ukisoma haya ya Mathayo au andiko la Mathayo 2:16. 2:16 Mathayo. Ndipo inasema, ndipo Herode alipoona amedhihakiwa na wale mamajuzi. Hawa mamajuzi ni wataalamu wa nyota kwa lugha nyingine. Usije ukauliza hawa mamajuzi ni kina nani? Ni wale wataalamu wa nyota waliona ile nyota ikienda mahali Bwana Yesu alikuwa amezaliwa. Sasa huyu mfalme Herode alipoona amedhihakiwa na wale wataalamu wa nyota au mamajuzi, kwa sababu walitokewa na ndoto au walionywa na Mungu wasimrudie Herode, kwa sababu Herode alikuwa anatafuta mtoto amwangamize. Walipoonywa hawakurudi tena kwa njia ile kumfahamisha Herode. Sasa Herode alipoona hawakurudi, alikadhabika sana, akakasirika sana. Na alipokasirika aliona sasa mimi nitafanya kitendo. Atafanya kitendo gani? Akaona sasa hapa mimi nitatuma watu wakamtafute huyu Bwana Yesu, kwa sababu wafalme naye huwezi sikia kuna mfalme mwingine na wewe ukanyamaza. Hapana. Akaona huu mfalme anayekuja anaweza kuwa na ujanja kunishinda au na nguvu kunishinda au akaona hapana, iwezekani. Kama tunavyojua wafalme wawili wawezi wakakaa kwa nyumba moja. Sasa akatuma watu waende wakamtafute Bwana Yesu, naye kumtafuta ni kuua. Alisema nendeni mkaue watoto kuanzia miaka 2 hata waliopungua miaka 2 kuteremka chini, wamalizeni wote watoto wa kiume, si wa kike, watoto wa kiume. Kusudi lake ni wale watoto wa kiume wakimalizwa, Yesu naye atakuwa ameishia hapo katikati, atakuwa ameishia hapo. Lakini walipoenda wakamaliza kazi yao, na akatulia, akajua huyu Yesu nishammaliza.
Kwa sababu watoto waliuawa kweli, waliuawa kweli kweli, hata viungani mwake, yaani wale walikuwa karibu nao, majirani zao pia walipatwa na huyu mkasa, kwa sababu waliuawa pia, kwa sababu walikuwa wanaona pengine anaweza kuwa ametorokea pande hii au amekimbilia huku, wakamalizwa na wao watoto miaka 2 na waliopungua, yani kuteremka chini. Yeye Herode mwenyewe alipokaa akawa anajua amemaliza kazi, kwa sababu Yesu, usisahau, yuko Misri. Alitorozwa akapelekwa Misri, Yohana akabakia huko. Yohana akaendelea kukua na Yesu naye kule anakuwa. Wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea mpaka Yohana ikafikia yeye amefikia wakati wa huduma, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Yeye akaendelea na kufanya kazi ile, lakini ikafikia wakati wa Herode, sikukuu yake ya birthday, ikafikia birthday ya Herode, yaani siku ya kuzaliwa kwake. Na yeye huyu Yohana alikuwa amemwambia Herode, kwa sababu ndugu yake akiitwa Filipu alikufa. Herode akamchukua yule mke wa ndugu yake. Sasa alipomchukua mke wa ndugu yake akamfanya yeye ni mkewe, au kurithi mke wa nduguye kwa lugha inayofahamika. Huyu Yohana akaja akamwambia, si halali mfalme kuwa na huyu mke wa nduguyo, si halali kabisa. Yule mke wa ndugu yake alikuwa akijulikana kama Herodia. Herodia naye akaghadhabika sana, akakasirika sana. Kwa nini huyu Yohana anasema namna hii? Akawa anamvizia amuue, lakini ikawa hawezi. Na Herode mwenyewe naye alikuwa akimuogopa Yohana, akijua huyu ni mtu mkubwa, ni nabii. Sasa ikawa siku ya kuzaliwa kwake, ukisoma katika Marko 6:17 ndio tunapata habari za Herode siku yake ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa kwa Herode, akaalika watu wote, akaalika wakubwa wa serikali, mawaziri na wafalme wenzake wengine, akawaalika. Wakaja wakasherekea ile karamu vizuri, michezo ikaendelea kama kawaida. Kama mnavyojua, rais au mfalme au kiongozi ama chifu akiwa mahali lazima ngoma itambe na watu wacheze kweli kweli. Sasa mtoto wa yule ndugu yake, mtoto wa Herodia, akaja akacheza vizuri sana, akacheza akacheza, akamfurahisha kweli kweli. Herode akasema, akamwambia yule mtoto, mimi ile furaha nilionaye, omba chochote utakacho, mimi nitakupa, hata ikiwa ni nusu ya ufalme wangu, mimi nitakupa. Yule mtoto kwa sababu nyumbani mali iko kila kitu, ye ni mtoto wa mfalme. Sasa ashindwa ataomba nini na kila kitu anaye na kila kitu kiko nyumbani, ataomba nini? Akakimbia mbio kwa mamake, akaenda akamuuliza mamake, mama, nimeambiwa niombe chochote, hata kama ni nusu ya ufalme wa baba, niombe nini? Mamake naye akajua nimepata chance ya kumaliza Yohana kwa sababu hataki niwe hapa. Mama akamwambia, nenda ambia mfalme hakupatie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Tuelewane vizuri, Yesu yuko Misri na Yohana naye ameshikwa katiwa gerezani na mfalme Herode. Bado Yesu yuko Misri kwa sababu malaika alisema nenda na mtoto ukae Misri mpaka nikwambie. Kwa hivyo hawezi toka Misri Yusufu mpaka aletewe ripoti na malaika tena au na Mwenyezi Mungu. Sasa yule mtoto akasema nataka, akakimbia mbio akaenda kwa mfalme akamwambia, nataka sasa hivi tena sasa hivi kichwa Cha Yohana Mbatizaji katika kombe, au kwa lugha nyingine sinia. Nataka kichwa cha Yohana kikiwa kwa sinia sasa hivi. Mfalme viapo alikuwa amehapa mbele ya wafalme wenzake na mbele ya watu waliokuwa kwenye ile karamu. Ikabidi akatuma askari akawaambia, nendeni mlete hiyo kichwa cha Yohana. Askari naye wanatii amri, kama unavyojua kawaida ya askari ni kutii amri. Akaondoka akaenda gerezani, akachukua kichwa cha Yohana, akaja akampa mama yule mtoto, akampa yule mtoto. Mtoto naye akachukua kile kichwa akapelekea mamake, kwa sababu mamake ndiye alimwambia aombe hicho, akampelekea mamake. Yohana tayari amekufa. Yohana amekufa, Yesu yuko Misri. Sasa nakuuliza kama swali, walibatizana wakiwa wapi? Tunamalizia. Yohana amekufa, Herode bado yuendelea na huduma zake na ufalme wake. Ukisoma nayo katika Mathayo 2:19 ndiyo ripoti inakuja sasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ripoti inaletwa na malaika tena. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto kule Misri, akamwambia, chukua mtoto na mama yake urudi nchi ya Israeli, kwa maana waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto wamekufa. Hapo Herode asakufa. Herode akifa tayari alikuwa ashamuua Yohana. Ndio nawauliza swali, walibatizana wakiwa wapi? Kwa sababu maandiko inasema Herode akafa na Yohana akafa, ndio Yesu akarudi kwao Israeli. Kwa maana hiyo Yesu hakubatizwa na Yohana, wala Yohana hakumbatiza Yesu, kwa sababu hawakuonana. Huyu aliondoka akiwa mtoto na huyu akabakia huku kwao akiwa mtoto, ameletwa kama yule mtoto mwenzake ashafariki na ule mfalme ashafariki. Walibatizana wakiwa wapi? Kwa hivyo hawakubatizana. Yesu hakubatizwa na Yohana. Huo ndio ushahidi kamili. Ushahidi kamili, Yesu hakubatizwa na Yohana. Na mimi nafurahi kwa somo ndogo tu ya kukufahamisha, na tutaendelea na mengine na mengine vipindi vijavyo. Tutaendelea kutoa kila kipindi na ushahidi wake. Kila kipindi kitakuwa na ushahidi wake. Tutakuwa kwenye Biblia, tutaingia sana sana inshallah. Na usisahau kulike, kusubscribe. Utatupata kwenye YouTube, utatupata kwenye TikTok, utatupata kwenye WhatsApp na Facebook pia utatupata inshallah, na Mwenyezi Mungu akipenda tutapatikana kwa hivyo channel zingine inshallah. Kwa hayo machache, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, Allahu Akbar.